Za asubuhi mtazamaji, kumepambazuka tena ikiwa leo ni Mei 20, 2025. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Uko nami Pendo Goton kusogezea magazeti asubuhi ya leo katika studio zetu zinazopatikana hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Mengi sana leo yameandikwa katika magazeti. Karibu sana, ungane na mimi nikusomee vichwa vya habari, afu wewe utaenda kununua nakala yako, kisha tutapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Gazeti la Mwananchi hapa ameandikwa kwamba diaspora kicheko, Samia acharuka, sera mpya yawafungulia fursa tele, sasa ruksa kuwekeza. Samia awataka kuacha kuichafua nchi, amshukia Martha Karua, atoa maagizo kwa vyombo vya dola. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini Lissu apindua meza, hakimu atoa amri tatu, mawakili wake wawasilisha hoja kortini, umati wafurika Kisutu, ubwabwa waliwa. Polisi waimarisha ulinzi Boni Yai kivutio. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4, ukurasa namba 5. Kesi hii ya jana ilikuwa inaendelea pale Kisutu, Dar es Salaam, ambapo pia imepigwa pini tena mpaka pale itakapofanyika tena Juni 2 mwezi wa 6 tarehe 2, kesi ya Lissu itaendelea pale. Lakini yaweni kwa waongoza watalii wa bunge walia na tembo, habari unapata katika ukurasa namba 2. Profesa Janabi atoa mwelekeo mpya Afrika, habari unapata katika ukurasa namba 6. Ni baada ya kushinda kuwa mkurugenzi wa WHO Afrika. Mtazamo mpya wao wameandika kwamba Majaliwa ataka uchunguzi wizi vifaa vya hospitali ukamilishwe, asema serikali haitomvumilia mtumishi atakayethibitika kuhusika na wizi. Lakini Chauma kumenoga. Timu Mbowe watangulia kuandaa makazi mapya. Salumu Mwalimu katibu mkuu Kigaila azawadiwa unaibu katibu mkuu. Devota Minja apewa ukaimu makamu wenyekiti bara. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Jamani, chama hicho kingine, wale walikopo Chadema wale G55 wamejiondoa sasa hivi Chadema, wamejiingia kwenye kikundi kingine, wanajiita kwamba wao ni Chauma. Sasa wameingia huko wanasema timu Mbowe ameshatangulia. Je, Mbowe ni kweli yeye yupo Chadema au la? Raia Mzalendo ameandika kwamba bunge la simama kumpongeza Profesa Janabi. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Watalii nchini waongezeka na kufikia milioni 2.1. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Hii ni baada ya waziri wa utalii kwenda kutoa bajeti ya mwaka 2025 2026. Pura yaokoa shilingi bilioni 340 ni kwa kukagua mapato na gharama za utafutaji mafuta na gesi. Mikataba 10 yasainiwa kutafuta mafuta na gesi asilia. Uzalishaji gesi asilia yafikia futi za ujazo bilioni 301.33. Lakini yampongeza Rais Samia kwa kuipaisha gesi asilia na mafuta. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Rais Samia aonya wanaharakati wanaotaka kuvuruga amani, ataka vyombo vya dola kuchukua hatua. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini wafuasi Chadema wasababisha purukushani kesi ya Lissu mahakamani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Hayo yameandikwa katika gazeti la Raia Mzalendo. Mwanahabari hapa wanasema rais wa Namibia kuwasili nchini leo kwa ziara ya siku 2. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia Rais Samia atoa maagizo wanaotaka kuvuruga amani nchini, azitaka mamlaka husika kuchukua hatua wanaotumia mitandao vibaya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Majaliwa, tumejizatiti kupunguza changamoto katika sekta ya elimu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Wizara ya Maliasili na Utalii yataja vipaumbele 10 bajeti ya mwaka 2025 2026. Mwanahabari wameandika hivyo. Gazeti la Majira, Daktari Samia awashukia vikali wanaharakati wa nje ni kwa kujaribu kuingilia mambo ya ndani ya nchi, asema Tanzania sio shamba la bibi, awataka wawe na adabu wasije kuharibu amani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Vigogo waliojiondoa Chadema wajiunga Chauma wapewa nyadhifa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lissu bado ngangari avuta hisia za wengi mahakamani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Majira. Wa Machinga sauti ya wanyonge. G55 walamba uteuzi wa juu cha umma. Salumu Mwalimu ateuliwa katibu mkuu, Devota Minja makamu. Waziri wa mazingira na wa Norway ateta na waziri Masauni. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Bunge la ridhia bilioni 359.98 maliasili na utalii ni bajeti ya mwaka 2025 2026. Waziri Balozi Daktari Chana asema Tanzania imepata mafanikio makubwa kwenye matangazo ya utalii duniani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini Rais Samia, Tusiruhusu wanaharakati wa nje kuharibu nchi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Habari Leo ameandika kwamba Rais Samia, tusikubali waiharibu Tanzania, akerwa uzushi, aagiza hatua haraka, sera mpya ya mambo ya nje kukuza uchumi. Rais wa Namibia kuwasili Dar leo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Bunge Majaliwa JK wampongeza Profesa Janabi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Pura yafanikiwa mambo 12 miaka 4 ya Samia, ukurasa namba 4. Lakini pia maliasili na utalii yataja mafanikio 10 miaka 4. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, gazeti la Busati anasema kwamba idadi ya watalii funga kazi. Hii ni kwa watalii kwa wa nje wanaokuja nchini. Hii ni kwa watalii wa nje wanaokuja nchini. Idadi ya watalii wa ndani nayo yazidi kupaa. Fahamu vita vya wanyamapori wanaokula nyama, lakini unamjua vizuri tembo. Katika gazeti hili limeandika hivyo. Gazeti lingine hapa, gazeti la Jamhuri wameandika Tanzania mpya, serikali yazindua sera mpya ya mambo ya nje, diaspora kupewa hadhi maalum, sheria ardhi kubadilishwa. Mzee Wasira yuko wapi? Habari unapata katika ukurasa namba 8 katika gazeti hili hapa. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Rais Samia awaonya wanaharakati ndani nje wanaotaka kuharibu nchi. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini G55 watua rasmi cha umma sasa waachiwa nafasi za uongozi. G55 watua rasmi cha umma sasa waachiwa nafasi ya uongozi. Kesi ya Lissu pata shika karantini. Kibatala na wakili wenzake wavutana na askari kanzu ya mwonya mwanasiasa huyo na wafuasi wake, mashahidi 15, vielelezo 9 kujenga kesi ya kwanza, akana kila kitu isipokuwa. Habari hii soma katika ukurasa namba 2. Wanawake waongoza upasuaji nyonga. Habari hii unapata katika ukurasa namba 18 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikimaliza gazeti la Tanzania Leo, anasema Rais Samia atoa msimamo, aonya, azindua sera mpya ya mambo ya nje, afunguka wanaotaka kuvuruga amani. Lakini pia CCM yapongeza ushindi wa Profesa Janabi WHO. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Mwinyi atabiri ushindi wa kishindo CCM 2025. Hapa unasoma katika gazeti hili ukurasa namba 2. Mimi sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo mtazamaji, nenda kanunua nakala yako kisha ukapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakia asubuhi yenye baraka. Bye kwa sasa.